Taarifa kwa umma, Jemedari Saidi anasema Gamondi atampisha kocha Mwalgeria. Kocha huyo kutoka Algeria Kheireddine Madu anatajwa kuwa mrithi wa Miguel Gamondi kwenye klabu ya Young Africans. Gamondi anatajwa kuondoshwa kutokana na vitu vingi, lakini mwenendo mbaya wa timu yake kwenye mechi za mwisho umetajwa kuwa sehemu tu kamba hukatikia pabovu. Jeuri, kiburi, kutoshaurika, ubishi, kupoteza ushawishi kwenye timu na wachezaji, kwa maana dressing rooms, ndivyo vimekuwa sababu kubwa kwa kuondoshwa kwa Miguel Gamondi kwenye kikosi cha Young Africans. Kutoelewana na wasaidizi wake vinatajwa kuwa vitu vinavyomuondoa kocha Gamondi, pamoja na matokeo hayo ambayo ameyapata ya mechi mbili ya Azam FC na Tabora kupoteza. Hizo zinakuwa ni kama vichocheo na sababu ya kuwapa nguvu zaidi viongozi wa Young Africans, hasa Engineer Hersi Said. Inasemekana mpaka sasa Gamondi anaelewana na msaidizi wake mmoja tu ambaye ni Msenegali Musa Ndao, lakini wengine hawaelewani nao. Taarifa zinasema Musa Ndao kutoka na bosi wake Gamondi ilikopisha utawala mpya. Kuna habari za Gamondi na kocha wa makipa kurushiana maneno makali katika hoja ya kutoelewana na wasaidizi wake. Katika kuonyesha hali ya kukung'unta debe, inasemekana mpaka afisa mtendaji mkuu wa klabu Andrew Mtine kutoka Zambia pia ni nafasi yake imehojiwa klabuni hapo. Ameongeza ni nini tangu amefika, ameongeza kwenye kikosi cha Young Africans, naye kuna orodha ya madudu mengi yanatajwa kumhusu, hivyo akiondoka haitokuwa ajabu kipindi hiki ambacho mabingwa wa nchi wamedhamiria kusafisha gara kuirejesha timu mstarini. Gamondi, sababu hizo za jeuri, kiburi, kutoshaurika, ubishi na kupoteza ushawishi kwenye dressing rooms zimekuwa sababu za kumuondoa ndani ya Young Africans. Lakini kocha anayetajwa kuja kuchukua nafasi hiyo kutoka pale CS Constantine ya nchini Algeria, Madu, ni miongoni mwa makocha bora kweli wenye rekodi bora, akiwa amechukua ubingwa wa barani Afrika kwa msimu wa 2015. Kocha huyo miongoni mwa sifa alizonazo hadi hivi sasa, amecheza mechi 8 akiwa na kikosi cha CS Constantine na anashika nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi hiyo, akiwa ameonyesha performance bora kwenye ligi ya Algeria na anatajwa kuja kumchukua mrithi, kuja kuchukua mikoba ya Miguel Gamondi ndani ya kikosi cha Young Africans. Huenda Young Africans siku za hivi karibuni ukaanza kumuona kocha mpya akitrain. Taarifa ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao zikimhusisha Miguel Gamondi ndoa yake na Young Africans kufika tamati, basi huenda wakati wowote ule ukasikia utambulisho rasmi kutoka kwa Engineer Hersi Said akimtambulisha kocha mpya Madu kutoka CS Constantine ya Algeria. Tubaki tunajiuliza, ni kweli kocha Miguel Gamondi huu ni wakati na muda sahihi kwa viongozi wa Young Africans kumwacha aondoke kama kocha mkuu kwenye kikosi cha Young Africans? Lakini pia anaondoka akiwa ameacha historia kubwa katika soka la Tanzania, akiwa miongoni mwa makocha ambao watakumbukwa mara nyingi zaidi na wapenzi wa soka la Tanzania vizazi vya hivi karibuni na vizazi vijazo, kwa sababu amekumbukwa kufunga Simba Sports Club mara 4 mfululizo, rekodi ambayo haijawahi kutokea toka ametoa Tanzania. Amewabonda Simba Sports Club michezo 4 mfululizo akiwa hajapoteza mchezo wote mbele ya Simba Sports Club. Lakini pia rekodi kubwa ni kuwafunga Simba goli 5-1. Ataondoka Tanzania Miguel Gamondi akiwa kama shujaa, atakuja kurejea Tanzania kama atapata nafasi nyingine akiwa kama shujaa. Lakini itosha kusema kwa sasa Miguel Gamondi na mbinu zake watu wamezijulia, na Young Africans imepoteza ushawishi uwanjani pamoja na kuwa na mastaa wakubwa. Engineer Hersi Said ni mwanaume ambaye halali usiku kucha kutafuta nini anakihitaji kwa ajili ya kutengeneza kesho iliyo bora kwa upande wa Young Africans, kesho iliyo bora kwa mashabiki na wanachama Young Africans kuendelea kupata burudani, kuendelea kuenjoy furaha kubwa ambayo wanaipata ni kutokana na uongozi bora na imara walionao ambao unajua kutatua matatizo haraka na iwezekanavyo. Gamondi amedhihirisha jeuri na kiburi katika baadhi ya press na katika akiwa anazungumza na waandishi wa habari akiwa mkali kweli kweli. Hii imetosha kuwa ishara kwa Young Africans kuchukua hatua kali zaidi na kumuondosha Miguel Gamondi kama kocha mkuu wa kikosi hicho. Gamondi tulimpenda zaidi, lakini maisha ya makocha huwa ni mafupi sana. Unaweza leo ukawa na bora, kesho ukaondoka pasipo. Baada ya klabu ya Young Africans kupoteza mchezo wao wa pili mfululizo dhidi ya klabu ya Tabora United, wao wanaitwa Nyuki wa Tabora. Sasa basi, taarifa, tetesi, habari zimekuwa nyingi mitandaoni toka jana baada ya Young Africans kuwa zimepoteza mchezo huo, zikihusishwa kwamba kocha wao mkuu Miguel Angel Gamondi amekalia kutikavu ndani ya kikosi hicho cha wananchi na wakati wowote anaweza kufutwa kazi kama kocha wao mkuu. Taarifa kwa umma, Jemedari Saidi anasema Gamondi wakati wowote atampisha kocha Mwalgeria. Kocha huyo kutoka Algeria Kheireddine Madu anatajwa kuwa mrithi wa Miguel Gamondi kwenye klabu ya Young Africans. Gamondi anatajwa kuondoshwa kutokana na vitu vingi, lakini mwenendo mbaya wa timu yake kwenye mechi za mwisho umetajwa kuwa sehemu tu kamba hukatikia pabovu. Jeuri, kiburi, kutoshaurika, ubishi, kupoteza ushawishi kwenye timu na wachezaji, kwa maana dressing rooms, ndivyo vimekuwa sababu kubwa kwa kuondoshwa kwa Miguel Gamondi kwenye kikosi cha Young Africans. Kutoelewana na wasaidizi wake vinatajwa kuwa vitu vinavyomuondoa kocha Gamondi, pamoja na matokeo hayo ambayo ameyapata ya mechi mbili ya Azam FC na Tabora kupoteza. Hizo zinakuwa ni kama vichocheo na sababu ya kuwapa nguvu zaidi viongozi wa Young Africans, hasa Engineer Hersi Said. Inasemekana mpaka sasa Gamondi anaelewana na msaidizi wake mmoja tu ambaye ni Msenegali Musa Ndao, lakini wengine hawaelewani nao. Taarifa zinasema Musa Ndao huenda naye akaondoka na bosi wake Gamondi ili kupisha utawala mpya. Kuna habari za Gamondi na kocha wa makipa kurushiana maneno makali katika hoja ya kutoelewana na wasaidizi wake. Katika kuonyesha hali ya kukung'unta debe, inasemekana mpaka afisa mtendaji mkuu wa klabu Andrew Mtine kutoka Zambia pia ni nafasi yake imehojiwa klabuni hapo. Ameongeza ni nini tangu amefika, ameongeza kwenye kikosi cha Young Africans, naye kuna orodha ya madudu mengi yanatajwa kumhusu, hivyo akiondoka haitokuwa ajabu kipindi hiki ambacho mabingwa wa nchi wamedhamiria kusafisha gara kuirejesha timu mstarini. Gamondi, sababu hizo za jeuri, kiburi, kutoshaulika, ubishi na kupoteza ushawishi kwenye dressing rooms zimekuwa sababu za kumuondoa ndani ya Young Africans. Lakini kocha anayetajwa kuja kuchukua nafasi hiyo kutoka pale CS Constantine ya nchini Algeria, Madu, ni miongoni mwa makocha bora kweli wenye rekodi bora, akiwa amechukua ubingwa wa barani Afrika. Yes, ni baada ya klabu ya Young Africans kupoteza mchezo wao wa pili mfululizo dhidi ya klabu ya Tabora United, wao wanaitwa Nyuki wa Tabora. Sasa basi, taarifa, tetesi, habari zimekuwa nyingi mitandaoni toka jana baada ya Young Africans kuwa zimepoteza mchezo huo, zikihusishwa kwamba kocha wao mkuu Miguel Angel Gamondi amekalia kutikavu ndani ya kikosi hicho cha wananchi na wakati wowote anaweza kufutwa kazi kama kocha wao mkuu.